Thank you so much for always supporting my channel. My sister, unajua kuna mambo ambayo unaweza kuwa unafanya wakati mnachapana kuni na mwanaume ambayo hayamfurahishi mwanaume, lakini kwa sababu mwanaume hataki kukukwaza, anavumilia tu, ananyamazia tu. All of a sudden unaona jamaa huu hayuko. All of a sudden unaona mwanaume attitude zimechange. All of a sudden unashindwa huyu mwanaume shida iko wapi? Na tumekuwa tu tuko sawa, nimempatia hii nunu poa, nimempanulia vizuri, yani nimempatia style zote, lakini what's happening? Kwa nini huyu mwanaume aliniwacha? Kwa nini huyu mwanaume aliniondokea tu hivyo? Mambo ambayo wanaume hawapendi wakati mnachapana kuni. Kabla tuende mbali, tafadhali, kama wewe ni mgeni katika channel hii yangu ambayo mimi huzungumzia mambo na kuchapana kuni, mapenzi, mahusiano, ndoa, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na hiyo notification bell, kulike, kushare, kucomment, kusupport. Haikucost anything, it's absolutely free, au sio? Yes. Mambo ambayo wanaume huwa wananyamazia tu, hawezi kukuambia. Unaona tu jamaa amepotea. Jambo la kwanza, unless kuna wale ambao wapo, lakini kama mimi sipendi kuchapana kuni kwa giza. Sipendi. Kuna wale wanaume wenye wanapenda giza giza, lakini mwanaume ambaye anapenda raha, mwanaume ambaye anataka kukula kitu ambacho anachokiona, hapendi kuchapana kuni kwa giza. Mimi ni mmoja wao. Sipendi kuchapana kuni kwa giza. Siwezi kula chakula, yani huwezi niandalia chakula kwa meza alafu uzime taa uniambie aya tuanze kukula. Nikikula cockroach pale, itakuwaje? Nikiuma tuseme ni omena ninakula, alafu nikule ile shell ya snail. So unajua kuna tule tudogo tunakuwa, niume, nikule kibahati mbaya ile kitu yenye ningekuwa kwa mwangaza ningeona ndio hii, ninaeka kando, ninaendelea kukula. Labda kuna kakijiti kameanguka ndani ya ugali bahati mbaya. Sasa ni wakati nakata hii ugali ninakaona, oh, hii ni kijiti, ninatoa, ninaweka pale kando, ninaendelea kula ugali. Nitaona vipi pale kwa giza? Sijui kama unapata message yangu. Yes, thank you. Najua umeunderstand kitu ambacho ninachokisema. Jambo la pili, wanaume hawapendi madem. Wanaume hawapendi wanawake ambao ni bubu wakati wa game. Wanaume hawapendi wanawake ambao wanacheza bubu game pale kwa bed. Najua unaelewa kitu ninachosema. Mwanamke mnachapana kuni lakini amenyamaza. My sister, wacha nikwambie jambo moja. Jambo ambalo linaweza sababisha mwanaume kuni ikabaki imesimama na ikamfanya akaendelea kukulima kuni na ikamfanya akaendelea kukupatia raha ni wakati unatoa zile sauti za kumpandisha motisha, zile sauti za kumsababisha aweze kuhisi kuwa kuna jambo ambalo anafanya. Lakini ukiwa uko pale umenyamaza tu, wewe uko tu Hata saa zingine ni mwanaume ndiye anatoa sauti, wewe uko tu umenyamaza. Hilo jambo linafanya mwanaume morali yake inaisha kidogo. Unahisi mwanaume huu ameisha, yani amewacha kukupiga kuni, sababu Hapati msukumo, hapati msukumo. Zile sauti zako, zile kelele zako zinampatia msukumo. Jambo la tatu, wanaume hawapendi wakati wa game unaanza kuleta shida zako. Ndio tunataka kuanza game, ndio nakudara, ndio hiyo ndio unataka kupanua mguu hivi, yaani ushapanua ndio unataka kuingia hivi, ushaanza, "Oh babe, unajua sina stove. Oh babe, unajua watoto wanafaa. Oh babe, unajua niliona nguo fulani. Oh babe, nataka." Hilo jambo hata mimi ukianza hivyo nitavaa underwear na nakwambia vaa ngodha, peleka shida zako huko. Mazee, bedroom sio mahali pa kuanza kupiga budget. Bedroom sio mahali pa kuanza kuzindua mashida yako. Pale kwa bed ni mahali ambapo ni pa kuchapana kuni. Kama mmeshaamua mnataka kuchapana kuni, wachana na mashida zako kwanza, concentrate na kuchapana kuni. You never know, wakati mnachapana kuni, akishamaliza akiridhika, huyu jamaa, yani unajua, This is your man, this is your boyfriend, this is your husband. Eh? Huyu mwanaume ako na ile urge, ako na ile ni kama njaa, anataka kukula. Utahisi vipi wakati umeandaliwa chakula pale, uko na ile njaa, uko na ile urge ambayo inakusukuma unataka kukula, alafu kidogo kidogo mtoto huyo, "Mom, nataka unifanyie hii, mom, nataka unifanyie hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii," na ndio unataka kukula, na hiyo mambo ambayo anakuambia inahusiana na hii chakula. Utahisi vipi? Of course, appetite itapotea. Alafu utaanza, "Oh, mwanaume anichapi kuni, oh, mwanaume ananichapa shot moja, oh, mwanaume kuni yake iko weak." And maybe he's just okay. The problem is you. Are you getting my point? Are you getting my point? Mwanaume hapendi mwanamke ama hapendi wakati mnaenda kuchapana kule kuni, ndio unaanza kuzindua mashida yako. Jambo la nne, mwanaume hapendi nunu ambayo iko loose. Wewe umelala pale, mko tayari kuchapana kuni, game ianze, alafu sasa ni missionary mmeanza naye, wewe umeachilia tu nunu. There is nothing you are doing, you are just there. Huh? Yani you are just like, wacha afanye, akimaliza atoke nilale, ama afanye na yani, usipohisi chochote unaanza, huu mwanaume kuni yake ni ndogo, huu mwanaume hajui kudinyana. Na wewe mwenyewe umeekelea pale kana kwamba mgomba wa ndizi, kana kwamba gogo la miti, yani wewe udinywe ufikishwe kileleni, hakuna kitu yoyote unafanya. Mwanaume ang'ang'ane, atoe jasho, afanye nini, mpaka amwage, alafu asipokuridhisha pia ni shida. My sister, wewe pia pale wakati uko pale kwa game, inafaa pia ukue active. Jifunze kukaza nunu, jifunze kuuma nunu, jifunze kufanya nunu ikuwe tight. Ndio huyu mwanaume aenjoy. Mwanaume akipata nunu iko tight, ataitaka tena, ataitaka tena na aitake tena na tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu amepata hii nunu iko tamu na imemfanya ameweza kuenjoy hii game. Hakuna kitu ambacho huwa kinachanganya mwanaume kama apate nunu iko tamu, iko tight na iko wet mzuri, yenye akiingia hivi anasikia amekabwa na anasikia ile joto. Na vile mwanamke pia anacheza hii game, inamfanya mwanaume anachanganyikiwa, inamfanya mwanaume anapenda ile kitu ambayo amepata pale, na itamfanya mwanaume ana stick by you.
Fanya hivyo, utakuja nishukuru. Iwachilie wazi, utakuja lalamika. Jambo lingine ambalo ni jambo la sita, Mwanamke hapendi, mwanaume hapendi nunuu ambayo hairidhiki. Mwanamke uko tu pale, lakini sasa unajua hawa wanawake ambao hawaridhiki ni wale ambao wanatumia mihadarati. Kuna wale wanawake ambao ni manini tu, ni bangi ama ni madrugs. Sasa amekula madrugs, anakuja anataka apigwe kuni. Sasa ile akili yake alikuwa anavutia bangi ama alikuwa anakulia madawa, hii kuni ama hii kuchapana kuni. Na jambo la mwisho, mwanaume anaweza ingia tu kwa nunu kwa ajili ya ile tamaa, yaani amwage, lakini kuna harufu ambayo amehisi, amevuta harufu. Umeelewa? Hii itamfanya akose kukuchapa round 2. Alafu wewe utalalamika, huyu mwanaume ananichapa kuni lakini hawezi nichapa, hanifikishi kileleni. Ameingia akamwaga lakini ameshindwa kunichapa round 2. My sister, check on your cleanliness. Angalia usafi wako. Na si usafi wa mwanamke peke yake, hata mwanaume. Lakini kwa leo ninaongelelea kuhusu mambo ambayo mwanaume hapendi wakati mnachapana kuni. Hayo mambo yatakufanya uanze kujuta baadaye. Na kabla nisahau, mwanaume hapendi mwanamke ambaye, yani hapendi hii tabia yenye mnachapana kuni. Saa zile mwanaume anataka kumwaga, mwanamke ashaanza, oh ngojea, oh ngojea nimechoka, oh ngojea, oh sijui nini, ah wacha tupumzike, ah nini. Na saa hiyo ndo mwanaume anataka kumwaga. Na saa hiyo we ngojea, oh, ah ngojea, nataka sijui nasikia kukojoa, sijui mgongo unauma, sijui tufanye nini. Oh, my sister, ulikubali kuchapwa kuni na ukajiaminia kuwa utaweza kumridhisha huyu bwana yako, utaweza kumridhisha huyu boyfriend, na huyu boyfriend naye akajitolea ataweza kukuridhisha. Sasa ni kuridhishana, au sio? See you in my next video. Thank you so much for watching.